Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaendelea na taarifa zetu hii leo, na Wakenya wametoa maoni mseto kuhusu kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kutoka madarakani, huku baadhi yao wakisema shughuli hiyo iliharakishwa mno.
Na baadhi ya Wakenya wamelishtumu bunge kwa kupuuza masuala yanayoathiri nchi hii, wakisema hoja ya kumbandua Gachagua haikuwa suala muhimu la kitaifa.
This country belongs to all of us. And we have seen the efforts that the President of the Republic of Kenya and the energy that he has towards the transformation of our country. But he cannot succeed if he don't get the moral and support from the team that he works with.
Kile kimefanya Gachagua atolewe ni kwa sababu ya yeye ni mtu wa kusema na kusema ukweli na kutetea na kufinyilia, kukataa mambo ambayo ni ya kufinyilia.
Kiongozi wangu Rigathi Gachagua ataenda kotini. Ninaomba koti likaweze kuwajibika kwa njia inayofaa. Tunawaangalia, macho yetu Martha Koome iko katika kotini, tunataka kuona justice.
Kwa ile kitendo imefanyika katika nchi yetu ya Kenya, ile kitu nitaomba wachungaji wote pamali popote nituombee amani katika nchi yetu.
Wananchi wetu wa Kenya sana sana hata wale ambao ninaongoza kule Nachu katika Kikuyu Sub County, tukubali sasa hayo matokeo kwa sababu hatuna mengine ambayo tunaweza sema.
Kuondolewa kwa huyo naibu wa rais, naona ni jambo ambalo litakuwa funzo kwa viongozi wengine ambao wanapenda kuegemea upande mmoja katika uongozi.
Ni funzo kwa wengine ambayo tunaangalia, yapo utafanya kazi, ufanya kazi ukijua unafanya kazi vizuri, ukifanya makosa utatolewa. Ndio standard ya Kenya imekuja kwa standard ya kuonyesha wabunge mfanye kazi ambayo mlitumwa na tumeunga mkono.
Hii serikali yetu tukiangalia wanaona tu makosa ya huyu, lakini tukiangalia hata kuanzia huku juu kwenda chini, watu wengi wako na makosa na wako na mascandals.
Badala ya kwenda kutetea yale mambo ambayo yameumiza wananchi kama NHIF, pesa ya watoto wa shule, hakuna kitu kinaendelea Kenya. Sasa hii watu wanaenda mahospitali hakuna dawa, governors hawajawapewa pesa ya kufadhili mahospitali. Sasa tuko kwa shida kubwa sisi. Baada ya kutokana na ile kitu ilikuwa inaendelea kwa nini kwa Senate, tumeona ya kwamba Senate walikuwa na interest ya kumuondoa mamlakani naibu wa rais.
Naibu wa rais apate nafuu kwanza ndio tuone way forward kuanzia hapo kwa hiyo kesi vile itaenda.
Daima imara, kwa sababu ni lazima katiba yetu iheshimiwe, na naona hapa katiba haijaheshimiwa.
Hii itakuwa ni funzo kwa wale viongozi wengine. Hata kama umechaguliwa huko mahali, haufai kutumia yale lugha ambayo haistahili kama kiongozi.